Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa tztiimeonlinetv. Hii ni Darasani na mada yetu ya leo ni kwamba unaweza kweli kufanya mapenzi bila kumtongoza? Unaweza fanya mapenzi bila kudeti naye? Jibu ni ndiyo, inawezekana na ni rahisi sana. Inakuwaje unaweza kufanya vitu kama hivyo? Kaa nami Dulaziz ili niweze kukupa njia ama zile ways za kuweza kufanya tendo kama hilo bila hata kuwa katika mahusiano. Zifuatazo ni njia za kuamsha hamu ya kufanya mapenzi na mwanamke au mwanaume. Njia hizi zimegawanyika katika hatua mbili kuu. Kwanza ni kumfanya akukubali na kisha kuamsha hisia zake. Kwanza kumfanya akukubali, lakini pili kuamsha hisia zake. Na maanisha nini? Kaa nami Dulaziz, naweza kukupa kila kitu ambacho nimekiongelea kwa mantiki na maudhui ya kinifu kabisa. Mosi ama cha kwanza, uwe na muonekano mzuri. Unaweza ukajiuliza, mbona mi sio handsome? Mbona mi sio beautiful kama watu wengine wanavyosema? Lakini nawezaje sasa kuwa mzuri? Dulaziz hapo unaniongopea eh? Hapana, namaanisha wanawake ama wanaume wengi sana wanapenda wenza ambao ni wasafi na watanashati. Kwa hiyo ukiwa msafi na mtanashati utakuwa na mvuto kwake. Hivyo utakapoamua kumshawishi, kumkaribisha na kuwa karibu naye kabisa kimapenzi, ni rahisi sana kwake yeye kukukubali kwa haraka, kwa sababu hakuna mtu anapenda kitu kichafu bwana. Kitu cha pili, utafanyaje ili uweze kufanya naye mapenzi bila hata kudate? Mfanye ajisikie huru. Ndiyo, ajisikie huru. Uhuru unamsababisha mtu afanye kile ambacho anachotaka. Mwaka 1961 ndipo nchi yetu adhimu kabisa Tanzania, ambayo imebarikiwa lugha adhimu ya Kiswahili ambayo mimi naitumia kukuletea ujumbe huu kwako, ilipata uhuru. Angalia maendeleo ambayo tunayo. Hii ni kwa sababu ya uhuru. Namaanisha nini hapa? Unaweza ukajiuliza. Uhuru ni ile hali ambayo inamfanya mtu aweze kufanya chochote anachotaka. Mfanye basi mwenza wako ama mpenzi ama yule wa karibu ambaye upo naye, ambapo hujamtongoza hapo, upo naye tu karibu, mfanye yeye ajisikie huru kila anapokuwa na wewe. Usimbanebane, usianze kuweka sheria eti usitukane. Mapenzi yanahitaji matusi bwana. Kuna matusi fulani hivi mkiviweka, mambo yanakaa poa sana. Hivyo basi uhuru, usijidai eti hutaki kuona akivaa hivi kwako mbele yako. Usijidai kwamba hupendi aongee. Usijidai kwamba eti hupendi abanie sauti. Hapana, mwachie ajisikie huru. Fanya kila ambapo anapokutana na wewe anajihisi yupo kawaida sana, yupo free kufanya kitu chochote ambacho anajisikia. Hapo ni rahisi sana, kwani mtu anapokuwa huru pia anakuwa na uhuru wa kukwambia chochote. Huenda ndo siku hiyo akakutamkia, ama huenda siku hiyo hiyo ambayo umempa uhuru mkubwa sana akakutunuku kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Hehe. Cha tatu sasa, mfurahishe. Asilimia 99.9 ya watu hapa duniani wote wanapenda kucheka, isipokuwa tu wale ambao labda wana maradhi ambayo hawasababishi wao wacheke. Mfurahishe mpenzi wako ama mfurahishe yule ambaye upo naye karibu sana, ambaye huenda ukatamani ufanye naye mapenzi. Mfurahishe sana. Utamfurahishaje? Wanakuambiaje wazungu? If she really or he really enjoys your jokes, the love start there. Kwamba kama ana enjoy vile vichekesho vyako, mapenzi ndo ameanzia hapo. Ukimwona unamwambia kitu fulani anacheka na anafurahi, ujue kweli ameanza kukuelewa. Hivyo basi ni rahisi sana baadaye kuweza kukutunuku kila ambacho unakihitaji. Kitu cha nne, jifanye unamuona mzuri hata kama si mzuri kama unavyopenda wewe. Kwenye mapenzi unafiki upo bwana, eh? Unaachaje kuwa mnafiki? Jifunze basi kama ndo hutaki kuwa mnafiki. Mwanamke ama mwanaume anapenda sana na anavutiwa sana na mwanaume au mwanamke ambaye anaona ubora wake au anayemsifia kuwa ni mzuri sana. Hii si kwa mwanamke tu au mwanaume ambao wanahitaji kufanya mapenzi, la hasha. Hata mbunge anahitaji kupata kura. We msifie tu bwana, wewe unaweza uongozi.
Utaona matokeo yake. Msifie mtu yeyote ule, kila mtu anapenda sifa. So hapa utakapomsifia mtu ambaye unahitaji kufanya naye mapenzi, msifie, macho yako ni mazuri kama malaika, japo hujawahi kuonana na malaika, lakini msifie hivyo. Hata kama ana miguu membamba, mwambie miguu yako mizuri. Kama ana jicho chongo, mwambie I'm in love with your eyes, napenda sana macho yako. Hata kama ana kipua fulani kabayabaya, mwambie pua yako ndio imefanya mimi niwe nawe, nimevutiwa sana. Hivyo basi sehemu ambayo inaitwa point of weakness, yani sehemu ambayo itakuwa na udhaifu kwake, wewe isifie, ione nzuri, ataona amepata mtu special sana, utafanya naye mapenzi. Kitu chingine cha tano, mfanye akuamini. Mfanye aamini kwamba hata baada ya kufanya mapenzi bado mtakuwa pamoja na sio mwisho wa mahusiano wenu au urafiki wenu. Ndiyo, wapo watu ambao wakishafanya tu mapenzi wanaachana na mtu ambaye yapo naye, wanamtupa kabisa, tupilia kule, wanakwambia potelea pwete, hata mpunga usiote. Utakuwa unakosea sana. Mwaminishe kwamba unamjali, utakuwa naye hata baada ya kufanya naye mahusiano. Kitu chingine, usiwe na haraka, mpe muda. Usiwe na haraka kumwambia kuwa unataka kufanya naye mapenzi naye, bali subiri mpaka utakapoona yupo tayari na anaelekea kukuhitaji. Sio kwamba nimekuambia umfanye kuamini, msifie, mfurahishe, mfanye ajisikie huru, basi nawe ndio ukakurupuka. Hapana. Hata pale watu ambao wamedate wanahitaji muda ili kuongelea masuala haya. Haya ni masuala nyeti sana. Hivyo basi peaneni muda, mpe muda, karibisha hisia zake kwako, zikaribishe hisia zako kwake. Hivyo basi muda unapozidi kuongea, wenyewe wanakwambia time will tell. Hapo sasa ni rahisi sana baadaye kuweza kutunukiana kile ambacho mlikuwa mnahitaji kukifanya. Kitu chingine, mjali mwanamke ama mwanaume, wanaita this is care. Kuwa naye makini sana, jifanye hata kama una act, hata kama sio tabia yako, huwezi kujali, jifunze kujali. Anapoumwa muulize, vipi, umekunywa dawa? Naweza kuja kukuona? Ongea maneno mengi sana ambayo yatamuonyesha yeye aone kabisa unamjali, lakini asiwe maneno tu, hata matendo. Akitembea barabarani, usimweke upande magari ambapo anapita, mweke upande mwingine, mshikilie, mkumbatie, akuone kweli, ajione yeye anatembea na mtu pale anayemjali. Ukitembea jaribu kuwa naye makini, fanya vitu ambavyo vyote ambavyo vitamuonyesha kwamba yeye anajaliwa sana, mtu ambaye yupo pamoja naye ni mtu sahihi sana, na usifanye kabisa aweze kukuona wewe sio sahihi kwake. Jambo lingine, muonyeshe kwamba unapenda kila kitu kutoka kwake na uamshe hisia zake. Kila kitu ambacho yeye anacho unakipenda, hamna kitu ambacho unakichukia. Kila ambacho anakifanya yeye umeridhika nacho, lakini amsha hisia zake. Kuwa naye karibu, sogeza mwili wako pamoja na mwili wake kila ambapo mnapokutana. Pendeni kukaa faragha, kuweni watu wawili tu. Basi utakapofanya hayo mambo, hakika bila hata ya kumwambia nakupenda sana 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 sana, bila hata ya kusubiri jibu, unaweza ukafanya naye mapenzi. Lakini pia kitu chingine ni kwamba njia hizi ambazo nimekupa zinaweza zikakusababishia uweze kupata jibu lako kwa urahisi kabisa endapo pale utakapoona umeshindwa kufanya naye mapenzi, basi unahitaji kumtongoza. Jibu litakuwa la haraka sana. Ukimwambia tu nakupenda, atajibu nakupenda pia Abduli, nakupenda pia Othman, nakupenda pia Johnson. Hayo ndiyo mapenzi bwana, ndivyo yalivyo, yanahitaji utayarishaji mkubwa sana. Hili kwa TZ Time Online TV, na mimi naitwa Abdulaziz. Tukutane tena darasani siku ya kesho wakati kama huu. Ciao and I'm out. Darasani, maisha na mahusiano.